Ambia wewe mziki wa Harmonize hauelewi ama Harmonize ndo haumkubali?
Mimi bwana Hamo bwana, kutokana na mishemishe zake ambayo ndio mimi nikamtoa samani. Anajua. Hamo anajua kuimba, anajua vizuri tu, anajua. Wewe si unaona kipindi cha mwanzo kipindi yupo WCB. Shughuli yake ulikuwa unaiona Hamo akitoa nyimbo watu wa masikio lazima watu wanakuwa wanatega kwamba leo kitu kimetoka. Si unajua ile. Sasa hivi Hamo akitoa nyimbo sijui nimfananishe, sijui kama na msanii gani. Yaani kama Mac Voice tu. Yaani underground. Na kidogo kama hata kidogo Mac Voice anaweza kusikilizwa kidogo. Anasikilizwa. Lakini Hamo akitoa nyimbo ya kawaida mtu yani mtu atishiki hivyo. Umeelewa sijui? Sio kama zamani kwamba Hamo anatoa nyimbo kwamba leo huyo watu wanakaa sikio. Lakini sasa hivi kiroa nani ya Harmonize?
Okay, konda kuniambia sasa hivi level ya Harmonize tunamweka na Mac Voice, bali sio wasanii wa walikuwa kwenye A-list wakuu ambao wanazungumziwa.
Yule bwana yule. Hizo ndio akina Mac Voice huko. Hiyo inabidi pambana naye, lakini ukiniambia kwamba huko hakuna mshindani naye, yani yule bado. Unajua unaweza ukawa msanii mkubwa upo sehemu fulani, si unajua ile? Alafu ukajiona kwamba mimi yes, mimi ni mkubwa. Si unajua ile? Ili kumbuka kwamba ukubwa wako kuna watu wako nyuma. Umeelewa sijui? Wanakupiga mapromo, watu wanatumia mahela, sijui manini, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hivyo. Umeelewa sijui? Zile nguvu za watu na watu wanakusikia. Umeelewa sijui? Sasa ukijipambanua ukasema mimi fresh, kujieta umwamba fai sijui kwamba mimi nishaua, mimi mwenyewe peke yangu ndugu yangu. Ogopa. Ogopa.
Hapo hapo. Kwa hiyo tofauti ya Harmonize na Diamond Platnumz ipo wapi? Tofauti yao ni ipi?
Sasa Diamond usimweke huko na Harmonize kabisa. Niambie utofauti wa na Mac Voice na Harmonize. Yaani usimweke kabisa Diamond, yani habari nyingine hiyo dadangu. Utamkosea bure yani.
Level yake.
Yani kabisa yani unaweza linganishe na mwamba. Unamkosea kweli. Twende tuachane nao, tusimpe kiki kwanza kusikujie Harmonize na Diamond hamna, usimpe kiki hiyo bwana. Bado. Bado hajafika. Iwe nini, iwe sijui.
Okay, moja ya sifa ambayo watu wa karibu waliokuwa na Harmonize kama vile tukimzungumzia H Baba, kuna bro Yuzi H Baba.
H Baba yupo kwa Harmonize?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Muulize H Baba. H Baba najua. H Baba naye mimi sasa hivi yuko pale Usafini, amesafika, nyongo yote imetoka. Sasa hivi H Baba ukipiga simu, H Baba anakuambia Wasafi. Lazima taje Wasafi tu. Umeelewa sijui? Mimi ni wa kwanza kuwa pale Wasafi. Hao wote walikuwa wanaongea sijui nini nini nini. H Baba akaja kukiri yeye mwenyewe kwamba baba, wewe umekuwa mvumilivu sana. Mimi nakusapoti wewe. Tulikuwa na sijui nini nini, lakini nimeona magumu niliyopitia mimi. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Nimemkaribisha mimi. Mtafute H Baba. Mpigie simu hapo.
Mtu akaniambia yalomkuta H Baba wewe ulishayajua, ndio maana hautaki kuwa karibu na.
Nilikuwa nasikia tu mineno, oh sijui nini kule. Sijui nini, kama hizo mbwembwe tu. Mbwembwe tu. Najua hela ndio kila kitu.
Kule hakuna hela.
Sitoke wapi bwana? Kuna vihela na kuna visenti na kuna hela. Yeah. Kuna hata visenti unavyo. Kwa nini ukijibana bana huwezi kununua gari? Utanunua. Kuna yale vitu vya malengo. Yeah.
Watu kunaambia hela wanayokupa Wasafi Juma, Konde Gang hawawezi kukulipa hata kidogo.
Unaweza kunilipa ila sasa. Yaani sijui nisemaje, yani kwa mambo mengi sana, yani manunguniko makubwa, yani kaba kabana leo 200,000 kesho 50,000 hivyo. Umeelewa sijui? Sio kwamba hivi unajua hela ambayo yani hela nilipwa huko niliko sasa hivi.
Anakupa
Sijui nisemaje, sijui. Ila Mungu ndo anajua kwamba Juma unapata riziki. Kwa hiyo tulia. Mimi huwa nadili na Mwenyezi Mungu bwana. Mungu ndo kila kitu. Mungu akisamia mdogo wangu au mwanangu, tulia. Kwa hiyo inabidi fanye hivyo. Kwa hiyo mimi pale nimetulia usafini na riziki ambalo ninazipata ninashukuru, kiwe kikubwa kiwe kidogo, ila ile ni riziki yangu mimi amenipangia, kwa kuwa napata kwa muda mwafaka, basi fresh. Yeah.
Okay, tu tukamalizie na ile Juma bwana bro sasa hivi ama mdogo wako sasa hivi amevuka hatua moja, kama anahama anaenda hatua nyingine. Tukizungumzia hatua ya mahusiano ambayo inahama sasa, tunaona kama inaenda katika ile hatua ya ndoa, ni jambo la kupongezwa. Ukiwa kama ndugu wa Harmonize. Harmonize sasa hivi amemchumia mtu ama kwa mjini tunasema tunajua sasa hivi amehalalisha mpenzi wake Kajala ambaye anafahamika, ambao alikuwa katika mzozo wa muda mfupi hapo nyuma. Neno lako ukiwa kama brother ama ukiwa kama kaka wa Harmonize, ndugu wako anavuka hatua, neno lako?
Neno langu bwana, samemvesha pete, sio? Basi sielewi kuoa, maana issue za kuzini sijui nini zile sio issue. Jambo jema aoe, wanataka kupata mwaliko ashuhudie kabisa kweli ubani upo, isiwe kisanisanii, maana kuna ndoa za kisanisanii wenyewe wanaita kiki, zile isiwepo. Kwa hiyo Mungu adili na kiki. Kwa hiyo Mungu ukifanyia kwamba ukiki sio issue. Kwa hiyo fuata maadili ya Kiislamu bwana, kama umeshamvesha pete hiyo mtu, basi fanya mwafaka ukalipe mahari, oa.
Kwa mahusiano ya Harmonize na Kajala, wewe ukiwa kama brother unayaona wapi?
Mimi siwezi kuyaona yale bwana. Siwezi kuyaona dangu. Mimi siwezi kuyaona. Mimi katika first 11 yangu ukitaka kunipangia ambayo mimi kwenye moyoni mwangu ni Sara. Yule Sara yule njolo yangu ya dunia ile.
Kwa Sara wewe ndo alikukosha kuliko hata huyu Kajala.
Yani yule wananyewe wanasema maneno ya kiuni, maneno ya kiuni anasemaje? Hana mbambamba. Yani hana maneno mengi yule Sara. Umenielewa sijui? Yule alikuwa anamjali kweli mdogo wangu. Alikuwa anamjali sana, alikuwa anamfundisha maadili mema, amu alitulia, so alikuwa atumii nguvu nyingi. Umenielewa sijui? Kwa hiyo yule alikuwa mwanamke bwana. Yule alikuwa mwanamke. Yaani mwanamke mpaka leo akisema bwana kama nguvu ambazo alizitumia kununua malenji, umeelewa? Kununulia nani huyo Kajala, sijui kumwekea mabango, umenielewa? Kama naweza atumie zile nguvu zile arudi yule mama la mama yule.
Bana, ni mahusiano ambayo Harmonize ameyapambania sana. Inaonekana Harmonize na Kajala wana upendo ambao wameudhihirisha. Sasa wewe unaposema kwamba huyaoni popote ya mahusiano, unakuwa unamaanisha nini yani?
Dadangu, hayo mahusiano si huwezi kupambania. Mahusiano mimi simekubali bwana, mimi nimekuelewa. Bwana hivi mimi nilikosa. Si ulikuwa mtu wangu zamani? Nimekosa, alikuwa nani bwana, tusemeane hivi hivi hivi. Mpaka nikuwekee mabango. Si nikununulie lenji.
Sasa Juma unaposema no comment kama shemeji sasa. Ukimwangalia Sara, ukimwangalia na Kajala ambaye Harmonize amedhihirisha mapenzi yake mazito kwake.
Hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi. Kwani Kajala anachukuliaje? Yaani kirahisi rahisi tu, yani Kajala mpaka umweke kwenye mabango, sijui umenunulia malenji, sijui manini, sijui msamaha unaombwa hivyo? Nikuulize tu. Upo. Muulize mtu wote. Msamaha mpaka nikununulie kitu fulani, nani? Hakuna. Mapenzi toka muda unaweza kufanyaje? Unaweza muda wote mapenzi unaweza kumnunulia mtu wako kitu. Sio mpaka kwenye msamaha. Wewe umempenda na yeye amekupenda. Sawa. Unamnunulia muda wote, bwana mimi nakufanyia surprise au twende nikakununulie gari. Hivyo. Sio magari ya matangazo, sijui manini manini. Huo sio msamaha bwana. Kwa dini yetu sisi ya Kiislamu, sijui akili wenzetu dini zingine tofauti. Kama msamaha huu unakuwa mtu anakuweka kama bango, sijui kununuliwa kitu fulani, sijui nini nini. Ila huo sio msamaha.
Okay, Juma, tumalizie na ili kitokea sasa Harmonize akataka muyamalize, mkae chini muendelee mkiwa kama brothers, wewe kwa upande wako una neno gani?
Harmonize mimi mdogo wangu. Hata ikitokea leo, hata akinipigia simu kama namba yangu anayo, mimi napokea fresh, tunaweza tukaongea fresh, tukisema tuyamalize, tuyamalize, ila sio kwenye kazi.
Kwa sababu hana hela ya kukulipa au?
Sio kwenye kazi. Sio kwenye kazi, tutaongea vizuri, vipi? Hivyo hivyo. Akitaka kwamba nimpe ushauri kwenye muziki wake, yani nimpe ushauri kwamba watu wanapita humu, wanapita humu, mimi nitampa ushauri. Mimi najua muziki, najua vizuri tu.
Utampa ushauri na watu wa kushindanishwa naye.
Yani nitampa ushauri bwana wa muziki mdogo wangu natakiwa hivi hivi, kwa sasa hivi unabidi watafute watu sahihi. Unajua unaposikia msanii mkubwa sijui nini nini, kuna watu nyuma ambao wanamshauri wanafanya hivi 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 hivi. Pale mdogo wangu washauri hana. Washauri wale hana. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa kwa yeye kama yeye kama yeye. Na kama sasa hivi kuna ana hesabu tu za kutoa, sio hesabu za kuingiza. Hela alizokawa nazo sasa hivi zinafanyaje? Zinatoka. Yaani aingize hela sasa hivi.
Unamaanisha nini hapo?
Aingize hela.
Hela zinatoka zinaenda wapi na anazitoa kwa nani?
Si hayo matumizi. Hayo matumizi sijui ananunua marenji, sijui manini. Sijui hela kama azingie unakuwa zinatoka kwa maana zirudi tena pale zinafanyaje? Zinatoka.
Unataka kuniambia KAJALA kaenda kuchukua hela kwa Harmonize?
Tusingizie KAJALA kwamba ameenda kuchukua hela. Yeye matumizi yake kama yeye. Kwa hiyo kalazimishwa kununua marenji?
Sasa unamaanisha kwa
Kwanza ukizungumzia marenji, marenji bei ndogo tu yale dadangu. Zile renji msauzi. Yaani kusema kuna simu wenyewe wanasema kuna copy na kuna OG. Zile copy. So wewe yani wewe unajua renji dangu. Yaani ziko nyingi, yani ziko nyingi zile.
feki zimetawala mjini Juma.
Yaani zimetawala. Zinatoka Sauzi tu, zinapitia njia nani hii hapa Iringa, nani hapa mpakani. Hapa mpakani pana nani hapa bwana Tunduma. Sinavukia hapo Tunduma hapo. Kwa zipo hivi. Kwa hiyo Sauzi ni bei ya yani kawaida, sio ya kutisha. Watu wana magari wewe dadangu mjini hapa. Watu wana magari.
Kwa hiyo Juma, neno lako moja kwa Harmonize, awe makini, atamaliza hela kwa huyu mwanamke, si ndio?
Hamna. Kwa mimi yeye awe tu makini katika mambo yake anayoyafanya. Asipendi sana kubishana na watu ambaye sio rika yake, yani hana uwezo naye. Wanasema ulimwengu wa samaki mkubwa kummeza mdogo. Kwa mwachi mkubwa we, kubwa mdogo, we kubali kwanza, play part yako kwanza. Fanya kazi. Kazi ndo inaongea. Umenielewa sijui? Kazi ndo inaongea. Hivyo, kwa hiyo achana na hayo mambo sijui bwana, achana na hayo mambo.
Kwa Diamond sio level yake. Aache kushindana naye.
Nani?
Diamond sio level yake, aache kushindana naye.
Achana na Diamond, utampa kiki amo. Harmonize utampa kiki. Yule anaitwa Simba wa Afrika huku. Maana ya Simba. Kwa hiyo achana naye. Yaani usimweke wewe niambie Mac Voice. Si umeelewa sijui? Sasa hivi Amo akitoa nyimbo sasa hivi kuna mtu anatishika. Kwamba Amo katoa dude, kuna mtu anajua?
Okay, bana Juma, asante sana.
Ah.